Ambayo cha kwanza pia ni mara yangu ya kwanza pia na ndio msimu wangu wa kwanza kucheza ligi kuu. Kwa hiyo haya mafanikio nayopata ni najihisi furaha kwa sababu katika ligi
Shusha simu nani?
Huku kabisa.
wachezaji tuko wengi na kila mchezaji anakuwa anacheza katika timu yake na kuipambania timu yake. Kwa hiyo imepelekea mimi kuchaguliwa mchezaji wa mwezi kutokana na performance nzuri ambayo nimeonyesha katika mwezi huu ambao umepita na kuitetea timu yangu katika mechi tunazocheza, ndio imepelekea mimi kuchaguliwa katika mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo pia nipende kushukuru, maana hii tuzo si ya kwangu mimi, ni tuzo ya pamoja nikishirikiana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzangu, ndo kwa sababu mimi sichezi mwenyewe kwenye mechi, nashirikiana nao na support ambayo wananionyesha ndo imepelekea mimi kuchaguliwa mchezaji wa mwezi.
Tutegemee mwezi wa 10 Oktoba na kwenda tuna mechi kadhaa, tutegemee kuona mwendelezo na ukipigania tournament yako hii.
Ya mwendelezo ni ule ule, maana ni mwanzo na target yangu pia mimi ni kufanya vizuri kila mechi. Kwa hiyo nitakapofanya vizuri kila mechi ndo itapelekea mimi kunipa nafasi nzuri katika kuchaguliwa tena mchezaji wa mwezi. Kwa hiyo naahidi na nikishirikiana na wachezaji wenzangu yatatokea mengi zaidi ya haya.
Labda tukirudi kwenye personal life, kwa maana ya kwamba umeitwa for the first time katika national team na wewe ni kama mchezaji na ni mara yako ya kwanza. Kwanza ulijisikiaje kama mchezaji?
Ni furaha nilijisikia furaha maana wachezaji tuko wengi na ukipata nafasi kama hiyo ni kuna kitu cha ziada nacho, ndio maana imepelekea kuitwa national team.
Mwalimu mkuu alikwambiaje Medi Morocco baada ya kucheza kwa dakika zile chache? Alikwambia nini baada ya kumaliza kwa?
Kikubwa aliniambia niendelee kupush na aliniambia na kitu, maana ilikuwa ndo mara ya kwanza na wao wenyewe makocha waliangalia katika mazoezi tunazofanya training tunazo train kila siku, na wakaamua kunipa muda ule, lakini kwa mimi niliupokea vizuri, maana ndo mara yangu ya kwanza ya kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo naamini tumerudi katika vilabu na tuna mechi nyingine kama tatu, then ligi itasimama, kuna mashindano ya CHAN. Kwa hiyo nikiperform vizuri naweza nikaitwa tena CHAN. Mimi performance yangu ni nashirikiana vizuri na wachezaji wenzangu pamoja nikishirikiana na head coach, macoach wote kwa kutufundisha mazoezini na kutupa mbinu tukiwa ndani ya uwanja, ndio inapelekea mimi kuwa bora na kiwango mpaka hichi kupelekea kuitwa paka timu ya taifa.